Microphone karibu nawe kabisa. Naam. Ehe.
In contrary to kenye rafiki yangu amesema, nadhani wanafunzi wa chuo kikuu wanajiingiza katika matumizi ya mihadarati kwa sababu ya umaskini. Umetoka nyumbani hauna pesa ya kutosha, alafu unapatana na rafiki yako mwenye ako na pesa mingi, wewe hauna kabisa.
Naam.
So unaweza jipata umeingia katika depression, katika stress. Kwa hivyo unatumia haya madawa kupunguza, ndio usifikirie hiyo shida unapitia. So unapata most of the times wanafunzi wanatumia hizi madawa ndio wakue hawataki kuona reality venye uko. Alafu sisi wasichana, the girls, tunapata wazee wa baba, private investors, wako na pesa na sisi tumetoka kwa background yenye hatuna pesa.
Yes. Ehe.
Wanatuita kila weekend, wanatunulia pombe ya pesa mingi. Unapata mtu anakununulia pombe ya rent yako weekend moja.
Ehe.
So hiyo inaweza changia.
Is it free lakini hiyo pombe anakupatia bure?
It's not free, but
So what's the catch?
Unalipia ni?
kuna different mode of payment.
Ala.
Kuna wanalipa na pochi la biashara.
Ah.
Alafu unaweza pata wanafunzi wa chuo kikuu heri wakose pesa ya kukula lakini wasikose ya kwenda sherehe.
Naam. Ehe. Pesa ya pombe.
Asante.
Mpigeni makofi kwa kusema ukweli.
Bahati.
Ukweli.
Heri vijana wapate pesa ya pombe lakini heri wakae bila kula lakini wanywe. Nitakwenda moja kwa moja kwa mshauri amefika. Bolo Collins, umesikia wakizungumza vijana. Sherehe, starehe.